Vya Kisiasa Anne Nderitu ametoa wito kwa wanawake zaidi kuteuliwa katika nafasi za kisiasa ili kutimiza sheria ya thuluthi mbili za jinsia. Akizungumza mjini Garissa wakati wa ufunguzi rasmi wa afisi za mkoa wa Garissa, Nderitu aliwataka wanaume nchini kuunga mkono wanawake walio na ari ya uongozi wa kisiasa ili kupata uzoefu wa mawimbi mapya ya uongozi na pia kuelekea kufika kikamilifu utawala wa jinsia ya thuluthi mbili.
Would want us, especially men seated in this forum, you become he for she. You really advocate personally for nomination and election of women. Because the women we talk about are actually your daughters. If you ask any man here, what do you want your daughter to become successful, become a registrar of political parties, become a nominated MCA, become a PS, become all men here, when it comes to their daughters, they will say, yes.
Wanaume wachukue men representatives na sisi wamama tuchukue an elective positions, because women are the backbone of the society, we are the backbone of the family, and I think even the men, when they are in the elective, saa ile wanatafuta positions, nani anawapelekanga? Si ni sisi wamama?
250 or so representatives in their regional assembly. And he said it is their force to give at least 120 seats to women. But unfortunately, even, you see, I'm just trying to compare the maturity of Kenyan politics with the regional countries. Even when they are given those number of seats as women to be nominated, the women will appoint their brothers. Yes.
Who was smart, eh?